Inavyosemekana WCB kwa sasa hivi hakuna maelewano mazuri kati ya mtu mzima Rayvanny pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, kwa sababu Rayvanny anatakiwa kuondoka WCB kwenda kuendeleza rekodi lebo yake ya Next Level Music, lakini Diamond Platnumz naye kama kawaida yake ameweza kumpa dau Rayvanny la kuweza kumtoa pale WCB. Lakini kwa tetesi za chini ambazo zinasemekana kwamba dau ambalo amepewa Rayvanny ni zaidi ya dau ambalo aliweza kulipishwa Harmonize kipindi kile wakati anataka kutoka katika lebo kubwa hiyo ya WCB kwenda kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. Bwana, siku kadhaa zilizopita hata mimi mwenyewe ni kukuletea habari ya kumhusu mtu mzima Rayvanny kuweza kuitambulisha rekodi lebo yake kubwa inayofahamika kwa jina la Next Level Music, na kwa sasa hivi imeshaanza official kuweza kufanya kazi na tumeshaanza kuona katika baadhi ya ngoma zake mwenyewe Rayvanny ambazo anaachia, na kikubwa zaidi ni kuweza kuikuza iweze kufika mbali na kuweza kuwasaidia wale ambao wana vipaji na vitu vingine kama hivyo. Na kikubwa zaidi ni kwamba Rayvanny kwa sasa hivi inavyosemekana maelewano kati yake yeye na bosi wake Diamond Platnumz yamekuwa kidogo kama vile hayana uelewano mzuri kama vile awali ambako walikuwa wakielewana na kuweza kupostiana katika nyimbo zao ambazo wanaweza imba, kusapotiana, kuposti nyimbo ili iweze kufika katika sehemu moja ama nyingine. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz siku kadhaa ambazo zimepita aliweza kuachia audio ya Iyo, lakini pia aliweza kuachia video ya ngoma yake hiyo ya mapiano inayofahamika kwa jina la Iyo. Lakini ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa kwake Rayvanny hakuna mahali ambako ameweza kuposti ngoma ile ama kuweza kuizungumzia ngoma ile. Lakini pia hivyo hivyo kwa mtu mzima Diamond Platnumz, Rayvanny ambako alipata bahati ya kuweza kushirikiana kufanya remix na ngoma ya Gucci inayofahamika kwa jina la Jennifer, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz hakuweza kuiposti wala kuweza kuisupport ngoma ile. Lakini ukiachana na Jennifer, kuna ngoma ambayo ameweza kufanya Rayvanny pamoja na Gucci, ngoma inayofahamika kwa jina la Sweet, ni ngoma kali sana, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz hakuweza kuiposti wala kuisupporti kwa design yoyote ile katika mtandao wake wa Instagram, na ni swala ambalo watu wengi hatujalizoea kuliona likiwa katika hali hiyo. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Alama ya kengele utabonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Leo nimekuletea habari kubwa ambayo imetrending sana katika mitandao ya kijamii ya kumhusu mtu mzima Rayvanny huyu ambaye anafahamika kwa jina la Chui, lakini pia bosi wake Diamond Platnumz. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndio bosi hamsimamia Rayvanny katika swala lake zima la muziki, kuweza kumtoa huko ambako ametoka Tip Top na mpaka sasa hivi kuelekea kuwa msanii mkubwa sana Afrika Mashariki na dunia nzima kuweza kumjua. Na Rayvanny amepata mafanikio makubwa sana katika swala zima la muziki, lakini pia amepata mafanikio makubwa akiwa chini ya lebo ya WCB, na mpaka kufikia wakati muda si punde, siku kadhaa zilizopita aliweza kutuonyesha rekodi lebo yake kubwa na studio yake kubwa ya Next Level Music na kusema kwamba anataka kuifanya ikawa ni lebo kubwa, pengine miaka kadhaa ikaja ikafanya vizuri zaidi ya WCB, na ndivyo ambavyo watu wengi waliitabiria makubwa rekodi lebo hile. Lakini kama unavyofahamu kwamba kila rekodi lebo ama kila ofisi huwa ina taratibu zake, Rayvanny ameshaweza kufikia wakati wa kuweza kuondoka WCB na kuweza kuanzisha maisha yake mwenyewe huko katika rekodi lebo yake kuifanya ikawa kubwa. Lakini Diamond Platnumz ameweza kumpa mkakati wa kuweza kulipia fidia, ambayo fidia hiyo mpaka sasa hivi kuweza kuwekwa wazi kwamba ni kiasi gani, lakini kwa mtazamo na watu ambavyo wananena pamoja na baadhi ya uongozi wa WCB wa chini kwa chini, baada ya kuweza kufuatilia tukagundua kwamba fidia ambayo Rayvanny ametajiwa ni fidia kubwa zaidi ya kwake Harmonize ambayo aliweza kuilipia milioni 500. Ya Rayvanny ilikuwa ni zaidi ya milioni 500, na mpaka sasa hivi inavyosemekana kwamba utata ndo ukaanzia hapo baada ya Rayvanny kuweza kupeleka ombi la kuweza kujiuzuru ama kujiachia katika rekodi lebo hiyo ya WCB na kwenda kuanzisha rekodi lebo yake ya Next Level Music na kwenda kufanya kazi huko. Na baada ya kutajiwa fidia kubwa zaidi, bifu ndo kidogo likaanzia hapo, na mpaka sasa hivi tunaona kwamba hakuna Mtu ambaye aliweza kushare habari ya Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano Diamond Platnumz, si kawaida kumuona Rayvanny akiachia ngoma alafu asiweze kumsupport ama kuposti ama kushare katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ilikuwa ni kawaida kumuona Diamond Platnumz akiachia ngoma alafu baadhi ya vijana wake wa WCB kuweza kumsupport kuweza kufika mbali. Mfano akiweza kuachia ngoma tunaona kwamba Rayvanny anaisupport katika ukurasa wake wa Instagram na kuipost, watu kuweza kuifuatilia kwa wingi. Lakini sasa hivi imekuwa sivyo baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuachia IO, Rayvanny ya kuweza kuipost, na pia Rayvanny kuweza kuachia ngoma yake pamoja na Gucci inayofahamika kwa jina la Sweet, mtu mzima Diamond Platnumz akuweza kuiposti. Posti zilikuwa nyingi na comment kuhusiana na hiki ambacho mwanadada huyu bingwa la umbea kuweza kuposti. Mmoja ambaye alisema kwamba ndio kawaida yao WCB kuweza kuto kuwafanya wasanii wao kufika mbali kama wao ambao wamefika. Lakini pia kuna mwingine hapa chini amesema ametajiwa dau kubwa zaidi ya Harmonize, ndio maana mwamba anashindwa kuweza kuchomoka pale WCB. Lakini kuna mwingine anasema kwamba Diamond Platnumz ni kawaida yake kwamba hapendi vijana wake wafike mbali ya kama ambako yeye amefika, na hiyo ndio moja ambayo inampelekea anashindwa naye kuweza kupiga hatua kubwa zaidi ya kuweza kuwasaidia vijana wake. Huyo ndivyo ambavyo ameweza kunena. Lakini pia kuna mwingine hapa chini anasema kwamba WCB ni rekodi lebo kubwa sana na mpaka amefikia wakati wa kuanzisha rekodi lebo yake ni kwamba ameshaweza kutumia vingi vya WCB, kwa hiyo anatakiwa kuweza kulipia fidia kama ambavyo bosi ameweza kunena. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa amesema Chui, ameweza kumtag hivyo, lakini kuna mwingine amesema WCB for life, lakini kuna mwingine hapa chini amesema tunahitaji rekodi lebo kubwa kama za WCB ziendelee kuwa nyingi hapa nchini Tanzania. Hivyo anamuomba Diamond Platnumz aweze kumpa ruksa kijana akapambane kivyake huko nje. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini hapa chini kuna mwamba hapa amesema kwamba WCB isiwe na roho mbaya, isipende kuwabania vijana kama hawa ambao wanataka kuchipukia na kuweza kuwapa ajira baadhi ya vijana wengine ambao wanakuja hapo nyuma. Bwana, nipite pia na komenti moja kubwa ya mwisho. Kuna mwamba hapa amesema kwamba kinachotokea ni kwamba WCB ina wasemaji wengi sana. Ukiachana na Diamond Platnumz kuna Salamu, kuna Babu Tale, lakini pia kuna Mkubwa Fella. Hivyo kinachomfanya Rayvanny apewe dau kubwa, pengine uongozi umeweza kuchangia kwa hili mpaka kufikia wakati Chui anashindwa kuweza kufanya yake huko nje. Tumeona ya Harmonize ambako ye pia alitaka kujiachia alafu uongozi ukaingilia kati, lakini pia tulimuona Salamu ndo alikuwa kipaumbele kwa swala la Harmonize. WCB acheni roho mbaya. Hivyo ndivyo ambavyo mwamba ameweza kukomenti katika swala hili ambalo limeweza kujiri. Lakini pia nataka kujua maoni yako wewe, ama nataka kujua kwamba comment yako wewe kuhusiana na hiki ni kipi. Pia unaweza kunishushia maoni yako hapo chini kuhusiana na hili. Je, umesadiki kwamba Rayvanny aweze kutoka WCB? Lakini pia je, vipi kuhusiana na dau hilo ambalo unahisi kwamba ni haki Rayvanny kupigwa dau kubwa zaidi ya Harmonize? Nishushie comment yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nayo moja badala ya nyingine. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Utakuwa umetisha kinoma noma.